Usitegemee baraka zitakuja kwenye kifungashio kizuri. Unaweza kalipiga teke, kumbe ndio kapu la baraka. Natakiwa ujue sauti ya Mungu na uifuatilie vizuri. Ibrahim anaambiwa chukua mwanao. Hakuwahi kumuuliza Mungu, subiri, subiri Mungu. Kwenye yale maongezi uliniambia utanibariki, nilitegemea kwanza ni miaka baada ya kuoa ni miaka mitatu, miwili, mitano, mpaka sasa ningekuwa na watoto 20. Kama ulikuwa una shida na mtoto sadaka, kwa nini ungenipa mapema watoto? Ningewachinja hata 10, ningekuchinjia. Huyu mmoja kwa miaka hii 100. Sasa wakati sio miaka 100 tena, ana miaka 120. Kwa miaka hii 120 naambiwa nifanye nini? Nitoe mtoto. Hivi huyu mwanamke atanielewa aliozaa mtoto? Haya maswali angeweza kujiuliza, lakini Ibrahimu alijua anaotaka ni nani, ana mamlaka kiasi gani, atafanya fanyaje. Yeye anajua kwa kuwa Bwana ametaka, mimi natoa. Na Mungu anataka kuithibitisha ile neno, lakini anataka aone, je, kwa tafsiri nzuri Ibrahim, Mungu na shetani walikuwa hivi sasa wanasemezana. Mungu nasikia tunataka kumbariki Ibrahim. Hivi Ibrahim anakupenda? Ah, ananipenda. Mwambie amtoe mwanae. Muone. Ndio utakapojua Ibrahim kama anakupenda au hakupendi. Yawezekana maongezi yalikuwepo. Ibrahim akasema, Mungu akasema sio shida. Ibrahim, toa huyo mtoto. Ibrahim akasema mimi ndio mwamba ulioniamini, ndio mbarikiwa mwenyewe. Chukua mtoto. Sio kitu chepesi wapendwa. Akachukua, akapeleka. Yaani kwa tafsiri nzuri ameshamchinja. Wakati anachukua kisu anachinja, niliwaambia tafsiri ya nini kuchinja, au tafsiri ya kuua, au neno kuua, au tendo la kuua. Kama ulikuwa kuna mgomba hapa, kuua kunaanza wapi? Kwenye dhamiri. Baya lote linaanzia wapi? Dhamiri. Kisha kubali kutenda, huku mwili tukikuokoa, usiseme nilitaka, wewe ulishaua. Sasa kama kuna mgomba huko hapa na mtu amesimama hapa, ukataka kumkata mtu na upanga au na sijui na chombo gani kikali, akalala chini, mgomba ukaanguka, umeukata. Yaani tuna picha yetu kabisa, tumechukua matukio pale, wewe umeua mtu. Kwa nini? Bila kulala chini angekufa kama ule mgomba ulivyoukata. Tayari uliua. Kwa hiyo Ibrahimu alishaua. Ndio maana Biblia iseme Ibrahimu alitaka kumtoa Isaka. Anasema Ibrahimu akamtoa. Kwa nini? Tayari dhamiri ya kuua ilikuwa ipo tayari, akachomoa kisu, chinja. Wakati anawaza kuchinja, tayari tukio la kuchinja linataka kuthibitika. Mungu anamwambia usimzuru. Angalia nyuma yako, anaangalia akakondoka amenasa pale. Tena kimenasa kijinga jinga tu kama mapembe hivi na nini. Akasema ngoja nimchukue, akamleta pale. Akamthibitisha kuchinja. Wapendwa, baada ya hapa neno la mwisho mstari wa 12 anasema Mungu akamwambia Ibrahimu, nimekubariki wewe, hukunizuilia, nimeamini wewe kweli unanipenda. Biblia inasema nimeamini wewe umenicha mimi Mungu, hakika wewe unamcha Mungu, wala hukunizuilia. Si kwamba alikuwa hamchi Mungu, yaani lugha nzuri, wewe unaniheshimu, wewe unanipenda, wala hukunizuilia. Kwa lugha nyingine tena, shetani umemshinda mwanangu. Alikuwa anataka kuzuilia usipokee baraka zako, akizidi kuniambia kwamba wewe hutamtoa mwanao, lakini nimegundua wewe umemshinda shetani.